Karibuni Tanzania Tech. Leo tutaenda kuangalia application nzuri ambazo unaweza kujaribu kwenye simu yako ya Android. Application hizi zinaweza kukusaidia kuweza kutumia simu yako kwa namna ya kipekee kabisa na kuweza kukusaidia wewe kufanya mambo mbalimbali. Basi bila kupoteza muda, twende tukaangalie application hizi. Kwa kwanza basi tunaanza na application inaitwa Device Info. Device Info hii ni application ambayo itakusaidia kuweza kuangalia specification za simu yako. Kama unataka kujua sifa za simu yako, basi application hii ni nzuri sana na itakusaidia kuweza kujua kila kitu kuhusiana na simu yako. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Device Info, link iko hapo chini. Bofya kisha nenda kwenye soko la Play Store, kisha download application hii, install kwenye simu yako vizuri, kisha utaweza kuangalia sifa zote kabisa za simu yako. Utakachotakiwa kufanya ni kufungua hapa kwenye menu iliyoko upande wa kushoto juu, kisha chagua, kwa mfano unaweza kuchagua kama OS, utaona version ya OS. Application hii ni nzuri sana kwa sababu haina matangazo yoyote wala hamna kitu chochote ambacho kitakuwa kinakuingilia pale utakapokuwa unaangalia sifa za simu yako. Basi unaweza kupata hii application kwenye Play Store. Kama unataka kuangalia sifa za ndani kabisa za simu yako, download application hii, link iko hapo chini, utapata application hii moja kwa moja. Baada ya kuangalia application ya Device Info, twende tukaangalia application nyingine inaitwa Plu.US. Plu.US hii ni application ambayo inaweza kusaidia kukusanya linki zako zote za mitandao ya kijamii kwenda kuziweka kwenye link moja. Yaani unachotakiwa kufanya ni kudownload hii application na kuinstall vizuri kwenye simu yako ya Android. Kisha baada ya kuinstall, ukifungua utaletwa kwenye uwanja huu ambapo utatakiwa uandike jina la brand yako na utaweza kukusanya linki zote za mitandao ya kijamii na linki zote za muhimu kwako, na utaweza kuzipata ndani ya link moja. Kwa mfano kama mimi tayari nina link ya Tanzania Tech, so nitaweza kuwaonyesha hapa jinsi link hiyo inavyofanya. So unachotakiwa kufanya ni kuharakisha kupata link hiyo na utaweza kukusanya linki zako zote za mitandao ya kijamii, application, website kama unayo, au YouTube channel au chochote kile ambacho kitakuwa kinatumia link. So utaweza kuchukua link yako. Kwa mfano kama mimi tayari nimeshachukua link yangu ya Tanzania Tech, so utaweza kuipata tena kama ukiingia kwenye application hii. So ni vizuri sana kuhakikisha unawahi haraka na kudownload application na ili kusudi uweze kupata hiyo link yako ili mtu mwingine asiweze kuchukua. Kama unavyoona, kwa mfano nikijaribu kuingia kwenye mtandao wa Instagram, nikiselect namna hii utaona nimepelekwa kwenye application ya Instagram ndani ya account ya Tanzania Tech kama hivyo. Na nikijaribu kwenda labda kwenye soko la Play Store, nitapelekwa kwenye soko la Play Store moja kwa moja. So hii inakurahisishia pale unapotaka kushare hii link na kwenye mitandao ya kijamii. Huna haja ya kuweka link nyingi au kubadilisha link kila siku, bali utaweka link moja na utaweza kushare akaunti zako zote za mitandao ya kijamii. Basi that's it. Hii ndo application inaitwa Plu.US. Unachotakiwa kufanya ni kudownload hii application moja kwa moja kwenye link ziko hapo chini kwenye description, kisha utaweza kukusanya linki zako zote na kuzitengeneza kuwa linki moja. Basi baada ya kuangalia application ya Plu.US, twende tukaangalia application nyingine inaitwa TopBuzz. TopBuzz hii ni application ambayo hii ni kama mtandao wa kijamii. Application hii itaweza kukusaidia wewe kupata pesa kupitia mtandao na vile vile utaweza kuburudika kama vile ilivyo mitandao mingine ya kijamii. Application hii inachofanya ni kwamba unatakiwa ku-upload video za kuchekesha au video za kuhusiana na kitu chochote kile na utalipwa kutokana na video hizo ulizo upload. Kwa mfano kama mimi ukiangalia tayari nimesha upload video mbili na mpaka sasa hivi nina kiasi cha dola 0.04, na kadri utakavyoendelea kuupload video na kadri watu watakavyoendelea kutizama video zako ndo jinsi utakavyokuwa unalipwa. So kuliko upload video Instagram na kuiacha bure kabisa, sasa hivi unaweza kuupload video kupitia application hii na utaweza kulipwa kutokana na video zako kutazamwa na watu mbalimbali. Basi that's it guys, hii ndo application ya TopBuzz. Unaweza kudownload, link iko hapo chini kwenye description, na utaweza kuanza kupata pesa kupitia mtandaoni kupitia video zako.
Na hakuna haja ya kusema una upload video zako wewe mwenyewe. Unaweza ukadownload video kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii kisha ukazi upload hapa, ili mradi zifate vigezo na masharti, na utaweza kuanza kulipwa kutokana na video zako. That's it guys, hiyo ndo application ya TopBuzz. Tukitoka kwenye application ya TopBuzz, tuende tukaangalia application nyingine inaitwa The InformerTZ. The InformerTZ hii ni application inatolewa na Tanzania Tech sisi wenyewe. Application hii inakurahisishia kuweza kusoma habari mbalimbali kwa ufupi na kuweza kuielewa habari yenyewe. Yaani application hii itakusaidia kuweza kusoma habari zote zile unazozifahamu za kitaifa, kimataifa, michezo, burudani, yani kwa maneno machache lakini kwa maneno yanayoeleweka. Fanya ni kudownload application hii, link iko hapo chini kwenye description, kisha utakuwa unapata habari zote bila kuwa unaingia kwenye tovuti mbalimbali kuweza kupata habari. Uzuri wa application hii ni kwamba una uwezo wa kusoma habari kwa muda mfupi bila kupoteza muda. Tunajua ya kwamba vyombo vya habari viko vingi na kila chombo cha habari kina umuhimu wake, so tumekuletea application ya The InformerTZ. Application hii itakusaidia wewe kuweza kusoma habari mbalimbali kwa haraka na bila kupoteza muda. Tunajua kwamba kila mtu yuko busy na anahitaji kupata habari, hivyo application hii itakusaidia sana sana pale utakapokuwa unataka kupata habari. Kingine kizuri kuhusiana na application hii, haina matangazo kabisa kwenye application hii, so utaweza kusoma habari bila kuwa na wasiwasi ya kutokea kwa tangazo la aina yoyote kupitia simu yako. That's it guys, hiyo ndo application ya The Informer inayotokea Tanzania Tech. Unaweza ukabonyeza link iko hapo chini kwenye description, kisha utapelekwa kwenye ukurasa wa Play Store, download application hii, kisha tupe maoni yako jinsi unavyoiona application hii au nini tuboreshe kwenye application hii. Tukitoka kwenye application ya The InformerTZ, tunaenda kwenye application nyingine inaitwa Simu QR. Simu QR hii ni application pia kutoka Tanzania Tech. Application hii itakusaidia wewe kuweza kutengeneza QR code na barcode bila wewe kutumia muda mrefu. Utakachotakiwa ni kudownload application, kisha utafungua application hii, utaelekezea kamera hii mbele ya kioo kwenye barcode yoyote, na hii application itaweza kusoma haraka na kwa usahihi. Pia vile vile uzuri wa application hii itakusaidia pia kuweza kutengeneza barcode au QR code. Kwa mfano kama hapo ukitaka kutengeneza hii ni QR code, utaweza kuselect hapa kwenye QR code, kisha utaandika chochote kile unachotaka kitokee kwenye QR code, kisha utaweza kusave hii na hii QR code au kuibandika mahali popote pale utakapotaka. Pia unaweza kutengeneza barcode kwa kuchagua hapa kwenye kona, utaselect barcode na utaweza kuandika maneno yale unayotaka na barcode utaona zinatokea hapo chini, na pale mtu atakapokuja kuscan hizi barcode ataweza kupata information zile ambazo umeziingiza hapa juu. Application hii pia kama nilivyoeleza guys, inatokea Tanzania Tech. Unaweza uka download application hii pia utupe maoni yako jinsi application hii inavyofanya kazi au ni kitu gani to improve kuweza kufanya application hii iweze kufanya kazi zaidi. Pia vile vile same application hii ina sehemu ya maktaba ambapo unaweza ukapata information zote ambazo umeweza kuziscan kwa kutumia application hii, zitakuwepo hapa na zitakupa urahisi wewe kuweza kuzikopi na kuzipaste sehemu yoyote ile unapokuwa unahitaji. That's it guys, hiyo ndo application ya Simu QR. Application hii itakusaidia wewe kuweza kusoma barcode au QR code kwa urahisi na uzuri zaidi. Basi baada ya hapo twende tukaangalia application nyingine inaitwa Nell Music. Nell Music hii ni application ya music ambayo itakusaidia kuweza kuboresha player ya music ya simu yako kuwa ya utofauti kabisa. Kama unavyoona Nell Music hii ina interface nzuri kabisa, na pale utakapokuwa unacheza nyimbo yoyote utaweza kupata biography inayomhusu msanii. Application hii ya Nell Music inaweza kukupa interface nzuri kabisa ambayo itaweza kuboresha music player ya simu yako na kuifanya simu yako iwe na player nzuri kabisa. Basi that's it guys, hiyo ndo application ya Nell Music. Unaweza kudownload, link iko hapo chini kwenye description, kisha utaweza kupata interface hii nzuri kabisa kupitia simu yako ya Android.
Basi baada ya kuangalia application ya Nell Music, twende tukaangalia application nyingine inaitwa Replay. Replay ni application inatolewa na Google. Application hii inaweza kukusaidia wewe kujibu message bila wewe kutype. Basi application hii haipatikani kwa sasa hivi Play Store, ila unaweza kudownload, link iko hapo chini kwenye description. Baada ya kudownload application hii, install kwenye simu yako, kisha ipe permission zote. Baada ya kuipa permission zote, kisha utakapotumiwa message kwenye program za Facebook Messenger, labda WhatsApp, Twitter na program zingine kama hizo, application hii itaweza kutoa majibu ambayo yatalingana na hiyo message, na utaweza kuruhusu either application hii ijibu message hizo au isijibu message hizo. Kama unavyoona guys, application hii inaweza ikajibu chochote kile ambacho utakuwa unakitaka iwe inajibu. Pia unaweza ukatengeneza baadhi ya command ambazo zitasaidia pale utakapotaka message fulani ikitumwa iweze kujijibu yenyewe automatic. Basi that's it guys, hiyo ndo application ya Replay, unaweza kudownload yenyewe pia, link iko hapo chini kwenye description. Hizo ndo application ambazo nimekuandalia siku ya leo. Kama una maoni, maswali au ushauri wowote ule, unaweza kuandika hapo chini kwenye sehemu ya maoni. Pia usisahau kusubscribe, kulike na comment. Kwa maujanja zaidi na habari za teknolojia, tembelea Tanzania Tech na endelea kuangalia channel ya Tanzania Tech. Basi mpaka siku nyingine tena, bye.